Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake wote kwa ujumla. Tulikuwa tuna likizo fupi baada ya kucheza Eid al-Adha, takriban mapumziko ya wiki moja hivi. Na fikiri Jumapili, ukiacha hii Jumapili ya Eid hii, ile Jumapili nyingine watu hawakunielewa vizuri. Ile siku ambayo tulifanya dua ya zinguo, niliwaeleza kwamba Alhamisi inayokuja tutapumzika na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili yake, isipokuwa Alhamisi itakayofuatia sasa ndio tutaendelea na programu zetu kama kawaida. Lakini Alhamisi kuna watu walikuja hapa, na siku ya Ijumaa pia watu walikuja na mayai hapa, mpaka siku ya Jumapili kuna watu wengine walikuja. Mimi huwa napenda napotoa maelekezo muwe makini kunisikiliza. Sasa mtu anapoteza nauli yake kutoka huko alikotoka, anakuja alafu dua yenyewe hakuna, si vizuri. Ni kwamba katika kukumbushia, siku za dua ni nne. Ni siku ya Alhamis, tunafanya dua kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Hakuna adhabu kubwa kwa mwanadamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mtihani wa riziki. Ni mtihani mkubwa sana huo. Kwa hiyo tukaonelea siku ya Alhamisi tuifanye rasmi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika milango ya riziki, na tukaagizana kila mmoja akija siku ya Alhamisi hapa jioni aje na ubani. Aina yoyote ya ubani inafaa, lakini ikiwa libanu dhikri au la, ubani dhikri ni bora zaidi. Ukienda dukani naomba ubani dhikri. Siku ya Alhamisi kama ya leo ni siku ambayo pia tunatoa dawa, dawa ambayo ukifika huko nyumbani unachanganya na ubani wako, unajifukiza kwa nia ya kufungua mafundo ya kichawi ambayo yametawala katika milango ya riziki.
Unajifukiza kwa nia ya kumwomba Allah atie nuru kwenye mwili wako, arejeshe mvuto katika mwili wako. Hili linafanyika siku ya Alhamisi kama ya leo, na leo ndo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina lake Ar-Razzaqu. Ya Allahu ya Razzaqu urzuqna rizqal khairi. E Mwenyezi Mungu, ewe mgawaji wa riziki, tunakuomba uturuzuku riziki ya kheri. Urzuqna minal azwaji, urzuqna minal auladi, turuzuku miongoni mwa watoto, turuzuku miongoni mwa wake. Urzuqna minal gharbi, urzuqna minasharqi, turuzuku kutoka magharibi na uturuzuku kutoka mashariki. In kana shaitanu yamnauha faktuluhu fala yabqa, kama shetani ndiye anayezuia riziki zetu, tunakuomba umwangamize asibakie. Wa in kana suharau yamnauha, ikiwa wachawi ndio wanazuia, abtilha bimasaharu, batilisha uchawi walioufanya. Haya ndio maneno tunamueleza Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamisi kama ya leo. Lakini siku ya Ijumaa ni siku rasmi ya ile dua inayoitwa dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Maana yake simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Hii dua huwa inasomwa kwa ajili ya kuziamsha nyoyo zilizolala, nyoyo zilizosinzia, nyoyo zilizofifia, zikawa hazina mahaba na wewe. Iwe ni moyo wa mumeo au moyo wa mchumba wako au moyo wa wateja wako au moyo wa bosi wako, moyo wa jirani yako, unauamsha uwe na mahaba. Huwezi kufanikiwa wewe kama upendo haupo. Huwezi kufanikiwa kwa lolote kama upendo haupo. Kama upendo hauko kwenye biashara, biashara yako haiwezi kufanikiwa. Upendo haupo kwa bosi wako, huwezi kufanikiwa kikazi. Upendo haupo kwenye mahusiano, huwezi kufanikiwa katika ndoa yako au katika uchumba wako. Sasa yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, ndio tunaitumia kuamsha nyoyo zilizolala kwa mapenzi. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, qum qum ya habibi kam tanam. Ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala. Simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Alashiqu walmaashuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa huwa hawalali. Yule anayetamani halali, anayetamaniwa na yeye pia akapenda, na yeye pia huwa halali. Kama ambavyo mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa hawalali. Kum kum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Haya ndiyo maneno yanayosomwa kwenye dua ya kumkum ya habibi ambayo inasomwa kila siku ya Ijumaa, Ijumaa kama ya kesho. Al-ishqu wal-mahabbatu la yanam, ishqi na mapenzi. Ishqi yani kitu kutamani na kitu mapenzi, hivi huwa havilali. Kutamani, kupenda hakulali. Kumkum ya habibi kaifa tanam, kamtanam, simama simama wewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Sasa ndio huwa tunawaagiza watu malighafi ya yai, yai la kuku wa kienyeji ambalo ni zima, kunaandikwa ayatul mahabba kwenye yai lile. Zikishaandikwa zile aya, yai linasomewa kwenye kila kituo, unanuia, unaligonga kwa kidole cha shahada mara tatu. Kisha kuna dawa huwa tunaigawa siku ya Ijumaa, ambapo ukifika nyumbani unaandaa maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima, unalipasulia lile yai kwenye maji yale, kisha unaweka na dawa yako, unavuruga vizuri, kisha unakoga mwili wako mzima, unalala hivyo hivyo. Maganda yale kwa sababu yana talasimu maalumu, unajifukiza kwenye moto ukiwa umejifunika shuka. Hili linafanyika kila siku ya Ijumaa.
Na kila siku ya Ijumaa mimi nakuwepo hapa mapema asubuhi kwa ajili ya kuweka michoro kwenye mayai yenu. Lakini siku ya Jumamosi ni siku ambayo kila mmoja anaagizwa aje na chumvi ya mawe. Hatuwezi kuzungumzia faida ya chumvi ya mawe katika kubatilisha uchawi au katika kufukuza mashaitani, katika kufungua, kwa sababu tulishazungumza sana. Lakini unakuja siku ya Jumamosi jioni na chumvi ya mawe, na ndio siku ambayo tunaigawa sisi habatu nuksi. Itasomwa dua hapa, kisha ukirudia nyumbani utaroweka chumvi yako ya mawe, utatia na habatu nuksi, utakoga mwili mzima. Lakini siku ya Jumapili ni siku ambayo unakuja na aina 7 ya nafaka zinazootea juu. Mfano mchele unaotea juu. Nafaka zinazootea chini ni karanga na njugu, usije na hizo. Zile zinazootea chini ni karanga na njugu. Njoo na zinazootea juu, mchele, korosho, mahindi, mtama, zihesabu kidogo kidogo mpaka zitimie aina 7. Na hii ni kwa ajili ya rajmul adawa, kuangamiza uadui. Siku ya Jumapili hiyo asubuhi nasoma dua kwa ajili ya kuangamiza uadui. Kwa hiyo kwa wiki tunazo siku 4 za dua, siku 3 tunapumzika. Hakuna kitu kikubwa ndugu zangu kama kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga na wala haikosei. Shabaha ya dua inalenga, haikosei. Ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua inamnufaisha mwanadamu kwa kumuondolea balaa ambalo tayari limeshuka. Wa mimma lam yanzil, dua ina uwezo wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Dua hiyo. Kwa hiyo usifanye mchezo na dua. Hakufanikiwa mwenye kufanikiwa isipokuwa kwa msaada wa dua. Hakuangamia mwenye kuangamia isipokuwa alipodharau dua. Dua si jambo la kudharau. Baada ya kuyasema hayo, tunayo dua nyingine ya zinguo ambayo itafanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa 6. Itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu siku hiyo tunawahimiza waanze kufika mapema. Asubuhi saa 1 wao wamefika hapa. Zoezi zima kwa ukamilifu wake linakwenda kukoma saa 7 mchana. Dua hii ya zinguo inaitwa ni zinguo la mchele la dhiraa 12 ambalo litaambatana na sura 7 zinazoitwa munjiati pamoja na aya 7 zinazoitwa munjiati. Pana sura 7 zinazoitwa almunjiat, lakini pia pana aya 7 ambazo zinaitwa munjiat. Kwa hiyo ni zinguo la mchele la dhiraa 12 linaloambatana na sura 7 zenye kumuokoa mtu kwenye matatizo na aya 7 zenye kumuokoa mtu kwenye matatizo. Dhiraa 12 manake ni nini? Wewe unakuja na kitambaa cheupe mita 1. Ukishafika hapa utapimwa dhiraa 12. Na tulisema dhiraa ni kuanzia kwenye hiki kidole cha kati mpaka hapa kwenye fundo, unapimwa mara 12. Lakini usiache kuja na nusu kilo ya mchele, kwa sababu itatumika wakati zinguo linafanyika kupigwa kwenye mwili wako kwa ajili ya kuzinguliwa. Kwa hiyo unakuja na nusu kilo ya mchele, kitambaa cheupe mita 1, tunakupima dhiraa 12. Kisha ukishapimwa kile kitambaa kinafanyiwa dua. Na ndio maana tunasema wale ambao walipimwa bila kufanyiwa dua, vile vipimo vyao wanatakiwa waje navyo kila siku waje navyo siku ya Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, wafanyiwe dua kwenye vile vipimo. Dua ikishafanywa, wanakunja vizuri, wanafunga kwenye kitambaa cheupe, wanakwenda kulalia. Matibabu ya kulalia ni jambo ambalo linajuzu katika dini. Ndio kile kisa cha Abu Dujana, aliandikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam barua, akaenda akailalia, ikawa ni sababu ya kuwaangamiza mashaitani waliokuwa wameweka kambi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo ukishapimwa unakuja nacho, yani ile dhiraa 12 unakuja nayo hapa, inafanyiwa dua. Zoezi hilo litafanyika kila siku ya Alhamis, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kabla ya tarehe 28. Kwa sababu kuna mwingine anakuja anapimwa, si tuko bize, tunashindwa kumfanyia kisomo, tunamwambia njoo siku ya Alhamisi. Kwa sababu ikishasomewa ile dhiraa 12 ukiilalia ndio inakwenda kufanya kazi. Na tukasema kuna baadhi ya mauzauza, maruerue ambayo mnaweza mkawa mkiyaona, lakini msiogope. Ni wewe kuja kunihadithia shekhe, mi baada ya kuwa nalalia zile dhiraa 12 nimeona 1, 2, 3, unaniambia, na mimi nitakupa tafsiri yake, nitakushauri, nitakupa maelekezo. Utakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo hizi dhiraa 12 unazopimwa hizi ndizo utakazokuja nazo baada ya kuwa umezilalia tarehe 28 ya mwezi wa sita huu mwaka huu wa 2026. Unakuja sasa hapa kwa ajili ya dua yenyewe. Utaikunja ile dhiraa 12 ile na utaikalia sawa sawa na makalio yako. Utatia nia kama nitakavyokuelekeza, dua itaanza kusomwa. Na nia yenyewe, e Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa kwa ajili ya kusomewa zile sura 7 ambazo ni munjiatu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusomewa aya 7 ambazo ni munjiatu. Nasomewa sura hizi na aya hizi kwa ajili ya kuyazingua matatizo yangu, yaniepuke, na uzingua mlango wangu wa afya, niepushe na maradhi, na uzingua mlango wangu wa mali, ondosha vifungo vilivyokaa katika mlango wa mali, na uzingua mlango wangu wa biashara, mlango wangu wa mahusiano, mlango wangu wa kazi, mlango wangu wa ahadi, na uzingua mwili wangu kwa ujumla. E Mwenyezi Mungu, niondoshee matatizo haya kupitia sura 7 ambazo ni munjiat na kupitia aya 7 ambazo ni munjiat. Haya maneno unanuia umekalia zile dhiraa 12. Kwa hiyo tutaanza kusoma dua mlango wa kwanza. Tutakapoumaliza mlango wa kwanza tutapiga Fatiha. Itasoma suratul Fatiha. Wakati ule mtakuwa mnapigwa na zile punje za mchele, yaani zile punje za mchele zikupateni katika miili yenu. Hivi ndivyo zinguo la mchele litakavyoenda mpaka tutakapomaliza ile milango 7 ile. Ndipo pale sasa unayo ruhusa ya kumwambia mwenzako nipime, je, vipimo bado ni 12? Watu mnakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana. Mtashuhudia vipimo vimepungua, ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakabali dua yako. Lakini wapo ambao matatizo yao ni makubwa na wamefanya ndivyo sivyo, pengine hajahudhurisha moyo wake mahala hapa, fikra zake ziko kwingine, unyenyekevu wake umepungua. Huyu vipimo vinaweza vikabaki vile vile au vikaongezeka. Mimi ukija nitakwambia wewe ulicheza kwenye dua, ulifanya mzaha katika dua, lakini lipo jambo ambalo nitamshauri la kufanya, itakuwa ni sababu na yeye pia ya kuhili mashakili alionayo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutakaribisha watu wapimwe zile dhiraa 12 kwa wale waliokuja na mita moja ya kitambaa cheupe, halafu mimi nitavisomea dua ya mwanzo hivyo vitambaa. Lakini baada ya hapo sasa ndio tutaingia katika dua ya riziki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu Na atuwafikie juu ya haya yote tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.